Nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiria. Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani, ye. Ninamuita mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Wacha tuombe. Baba wetu Mungu uliye mtakatifu, ni wakati mwingine tunakuja mbele zako. Tunakukaribisha kwa kikao hichi ambacho tumekaa Bwana. Tunataka kukabidhi wanenaji wote mikononi mwako Mungu wetu. Tunaomba Baba, hata katika sehemu hii ukatutangulia na ukamaliza pamoja nasi. Kupitia kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen. Tunaweza keti.
Sisi tuna furaha saa hii na vile tumefika hapa tuna furaha sana, na sisi tumeshukuru kwa kazi ambayo imefanyika. Kazi ambayo imefanyika ni nzuri, na tunataka kuona wale ambayo wametoka upande wa dada yetu. Simameni kidogo, punge mkono. Hamjambo tena? Hamjambo. Mna nini saa hii? Mnaweza kuwaelezea mna nini? Furaha. Yes. Mwe, nafikiri wana furaha na sisi wenyewe tuna furaha. Asante kwa makaribisho, vile mmetukaribisha, vile tumeleta dada yetu. Sasa tunamwambia sasa, akiitwa na mume wake aseme namna gani? Kuitika ataitika namna gani? Eh? Ndiano. Nafikiri hiyo ndio neno ambalo limetuleta dada yetu. Tumemlinda vizuri, tumemleta hapa na ng'ara, na tunataka aishi namna hiyo. Tunataka aishi na kung'ara kwake mpaka maisha yote yake, si ndio? Si mna furaha? Ya, nafikiri ni hayo tu. Mimi ni Francis Angano Onzere. Asanteni.
Asante sana Bwana Onzere. Sisi tumpigie makofi jamani. Basi wacha niite naye upande wa kina Barasa.
Familia yetu ya kina Barasa, simameni tafadhali. Wengine wapo kule nje. So hata ninyi mtapunga, pungieni wageni wetu. Asanteni sana. Asante.
Okay. Wageni wetu wa heshima, Barasa na mkewe, wageni wote ambao mmefika hapa, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Simon Masibo. Mimi ni principal wa shule ya upili kule Kipsaina. Kwa hivyo naposimama hapa, nasimama hapa nikiwa na kofia nyingi sana. Nasimama kama mojawapo ya walimu wakuu, ambapo Barasa naye ni mwalimu mkuu. Pia Barasa huyu, nilipokuwa nikifanya ndoa yangu mwaka 2012, alikuwa baadhi ya wasimamizi wangu. Alafu Barasa huyu ni rafiki wangu kwa muda mrefu sana. Tulianza naye safari mbali sana kule Pokot tukiwa vijana. Tumefunza pamoja, kisha tumekuwa hata tusaisha karatasi ya fasihi pamoja. Kwa hivyo ni mtu ambaye namjua sana. Kisha tena ninaposimama hapa, marehemu baba wa Sheillah alikuwa rafiki yangu mkubwa Sana. Tulipoenda kuomba Sheillah, sisi Wabukusu tunasema huselela. Tulienda na Wanyonyi pamoja na Jomba. Tulipofika pale, mzee alikuwa ananijua na tukaongea. Na haya ni mambo ambayo nitapenda kusema, ni maswali mawili aliniuliza yalikuwa magumu sana. Akaniuliza, nimekuja kuchukua Sheillah, je, nitaweza kumkimu? Mzee akasema kuwa Sheillah is a very proud lady and Sheillah is a very principled lady. Sio mtu ambaye anaweza kuwa kufanya nini, anaweza kuwa shule. Je, will you take care of her? Kaambia mzee, nita take care of her. Atapata shida yote? Nikaambia mzee hatapata shida yote. Otherwise, naamini Barasa ni mtu wako sawa sawa. Barasa ni rafiki yangu, tumeshirikiana kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo huyu msichana ambaye umetupa, huyu ni wetu sasa, na ako na nyumba ambayo iko sawa sawa. Kwa hivyo nasema asante Barasa, I wish you the best. Mimi nimekuwa hapo kwa muda mrefu sana, but I know you are up to the task. With our advice, with our friendship, tutaendelea. Sheillah, shika nyumba yako, that is your house. Those vows that nili Pastor alitupa, they were very strong ones. I think nobody can go against them. Otherwise, nasema asante sana.
Amen. Thank you, Mwalimu Situ. Pigie mwalimu makofi.
Jinsi nilivyosoma kwa Biblia wakati ambapo nilikuwa nasoma, wakati ambapo nilikuwa naunganisha, huo ndio mstari na ndio msimamo wa ndoa yeyote. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18, Biblia inasema, "And the Lord God said, it is not good for the man to be alone. I will make him a helper suitable for him." I will make him a helper suitable for him and not suitable to the parents. Unajua zamani watu walikuwa wanaoa, watu ambao walikuwa wanapima bibi yangu alikuwa mama na baba. Kwanza walitaka wahakikishe waone anaamkanga asubuhi, anaendanga mtoni kubeba maji na kuleta hapa. Akiamka anafagianga hii boma. But that is not the Bible. The Bible is very clear. The man, God provided a helper. A helper to who? To him. And then suitable to who? To him, not parents. Sometimes sisi kama wachungaji, it is difficult to correct kizazi kingine ambacho kilikuwa na kikijua kwamba mke inatakana ashughulikie hiyo mambo. Now, this is Sheillah together with Stephen Barasa. I want to say to you, I've walked with these people a journey. If I was to give you this journey, you'd get tired on the way. Yaani nimetembea na wao. Jambo la kwanza, wamekuwa very honest. Counseling, me I don't marry people that have not counseled. Kiwauliza watakuambia. Ingawa wao ni walimu, lakini walisema, "Pastor, we are under your feet now. Whatever you tell us, it's very new and we accept it." And I have talked with them. Unless tu waamue kugaidi. So unajua kuna ugaidi. Unless mtu agaidi yale ambayo umemwambia. With the experience I have, nimewaambia mambo mazuri na nimewaambia yale ambaye inaweza kuwaelekeza maisha yao yote. Number two, these are my members and I'm watching them keenly. I want them to grow in the word of God and I want them also to grow in marriage. Ndoa nyingi hazikui. Watu hawa invest in their marriage. Watu wanaoana na wanaenda hiyo ndoa inafifia, inafifia mpaka inakufa. Mpaka saa hii very few people, nikikuuliza swali kweli utagundua kwamba you have never, never invested into your marriage. Lakini people have spent a lot of money buying magari, buying nguo nzuri, kufanya nini. People have invested a lot in other things.
Lakini inapokuja kwa ndoa, inapokuja kwa mambo ya nyumba yako, you have done very little. And that little is eating up that marriage. And that marriage cannot grow, it cannot succeed because nothing you have put in. Hakuna kitu umeweka ndani. Ndio maana hiyo ndoa inakaa ni kana kwamba is almost dying. Is almost dying. Wazee wa zamani ambao mko hapa, mahali ambapo mlikuwa mnatengenezea chakula ilikuwa na meko ngapi? Ilikuwa na meko ngapi? Tatu. Kama meko moja hakuna, hiyo ugali ingetengenezwa kweli? Au chakula chochote kingetengenezwa kweli? No. Kwa sababu ni meko matatu ndio ingetengeneza ile chakula. Katika maisha ya ndoa na kuishi vizuri, kuna meko ngapi? Moja ikitoka, nionyeshe ndoa yako na nitakwambia meko moja imetoka au ziko zote tatu. Nionyeshe bwana yako, nimwangalie hivi na niangalie hivi mke wako, nitakwambia oh, this one is on the way dying. It is because meko moja imefanya namna gani? Imetoka. Nataka nikupe meko tatu haraka ya ndoa. Meko number 1 au meko ya kwanza inaitwa commitment. Ndoa yoyote ili iweze kufaulu, commitment ndio nini kwa Kiswahili?
Jukumu. Kuwajibika.
Uwajibikaji. Tunaelewana vizuri? Be committed to your marriage. Baraza and Sheila, we are not looking at people who have failed. No. You must get an example from people who have succeeded. Commitment is very important. Commitment. Ulipokuwa ukitongoza yule msichana, unataka umuoe, ulimwambia mambo mazuri sana. Ukamwambia kwamba nitakupeleka kwa ndege. Ukamweleza mambo ya ajabu. Na ukamwambia I'm committed 100%. Na hata ukamwandikia barua kusema ya kwamba hii barua inakuja ujue kwamba hata ugali sikuli kwa sababu ya wewe. Na kumbe hata ugali wewe unakula ugali kama mtu mwingine. Unadanganya. Unaona vile mambo inaenda? Commitment. Ulipomuona mara ya kwanza ulimuita sweet. Wengine wetu hapo walikuwa wanaitwa darling. Up to now, are you still called darling?
No.
Iliisha. Meko ya commitment ilifanya namna gani? Ilivunjika.
Hakuna leo darling.
Tunaelewana vizuri?
Ugundigo.
Wapendwa, nyakati ambazo tunaishi ni nyakati mbaya sana. Ni nyakati ambazo watu wameacha commitment yao kwa ndoa zao. Na hii ndio shida ambayo inasumbua Kenya, inasumbua wewe, inasumbua sisi, inasumbua kanisa. Watu wanakuja kwa kanisa, unafikiri wanakusikiliza, kumbe hawakusikilizi. Commitment ilirukia kwa dirisha. Lakini mtu ambaye ako committed kwa ndoa yake, when you are committed kwa ndoa yako, number one is a hard time. You need to spare some time for your family. When did you meet your family last? Hiyo ni maswali kwako. Barasa, commitment number one is to your family. As we agreed, kazi ya mwanaume, mmoja wao ya kazi ya wanaume, kama mwanaume mzuri, kazi yetu number one, you are a king. Na kwa sababu wewe ni mfalme, moyo wa mfalme is to provide. Hiyo ndio moyo wa mfalme, is to provide. Moyo wa mfalme number 2 is to give direction. Watu wengine wanaishi tu hapa kwa kuishi, si kwamba kuna direction. Hebu nikuulize swali, mliagree namna gani na mzee wako? For those who have husbands and wives here, mliagree mwaka huu mtaachieve nini? Ama mnaishiishi tu, tulimaliza 2017, tunaenda 2016, 2018. What Did you agree to accomplish 2017? And what have you done? What strategy did you put in place to achieve that which you agreed? Nothing. Na unasema uko na ndoa. Barasa, please make sure you give direction in your house. Show your family this is the direction we are going. We want to reach that wall. Mke wako akuulize tutafikaje, umwambie mama nisaidie kufika kwa hiyo ukuta. Lakini kama usemi, unaingia tu kwa nyumba usiku, wengine umeanza kwenda kuwatch mpira, unakuja una time mke wako alale, umkute kama amelala na wewe tena ujifiche wapi? Kwa blanketi hiyo. Chunga sana. Haleluya.
Amen.
Ndoa zote zinaharibika kwa sababu commitment hakuna. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni meko ya kwanza. Nini? Commitment. Wacha nikwambie siri kidogo. Unajua mwanamke yeyote, mtu atisusikie iko nje, eh? Nyinyi ambaye mko hapo msikie peke yenu. Na mkiona watu wanaangalia kwa madirisha ndacha. Mwanamke anaongea maneno 45,000 kwa siku. Mangapi? 45,000 kwa siku. Si niliwaambia maneno mkasema mtacheka. Sikia nikwambie. Na mwanaume naye anaongea maneno 35,000 kwa siku. Siku moja. Elfu ngapi? 35. Na nyinyi wote inatakana muende kulala, huyu akiwa na 0 na huyu na 0. Ili mkiamka asubuhi kila mtu amke na yake. Wewe uamke na ngapi? 45. Na mwanaume amke na ngapi? 35. Ndio maana unaona watu wengine wako na ulcers. Watu wakawa wanasema ulcer, ulcer. Unajua ulcer inakujaje? Kwa sababu mwanaume ulimalizia maneno yako nje, ukarudi kwa nyumba na 5,000 na mke akakuachia maneno 20,000. Unakuja na 5,000, 5,000 ukitoa kwa 20,000 inabaki ngapi?
15.
15,000. Unapobakia na 15,000 namna hiyo, mwanaume anaanza kufanya, anajenga uadui. Wacha kuongea na mimi. Nyamaza. Nenda lala. Mtu huyo maneno imeisha. Huyu mama anaenda kulala na maneno ngapi? Analala na maneno ngapi?
15,000.
15,000. Akiamka asubuhi anaamuka na ngapi?
60.
45 again.
60.
Anaamuka na ngapi? Anaamuka na 60. Na wewe unaamuka na ngapi? Na 35. Mtu ambaye ameamuka na 35, mwenye ameamuka na 60 wanafananaje asubuhi? Mama yule aongei.
Hawezi fanana.
Pelekea mimi maji kwa bafu. Maneno imejaa wapi?
Kwa kifua.
After one week hiyo maneno inaanza kurange 1,000 or 100, 200. Ulcers zimeanza kujenga ama hazijaanza kujenga?
Ijaanza.
Nini imesababisha? Your commitment to that marriage is bad. Tusiende kwa mambo mengi. Meko ya pili. Meko ya pili inaitwa sacrifice. Inaitwa namna gani?
Sacrifice.
Kujitolea. Ndoa ni kujitolea. Barasa, umeoa mtu ambaye ulipata akiwa na meno 32. Na wewe tena pia ulipatikana ukiwa na meno 32. Ulikulia different environment, naye akakulia kwa different what? Environment. Ili umuelewe vizuri, unahitaji sacrifice. Ujitolee, uvumilie. Usione watu wakifika wazee kama hawa, ufikiri hawakuvumilia. Walifanya nini?
Vumilia.
Walivumilia. Walifanya nini?
Walivumilia.
Walivumilia. You must sacrifice. Rather you sacrifice. Sheila, usione mzee mwingine alikuwa hapa aliniambia amemaliza miaka 100, anachapa ya 100. Huyu mzee alienda wapi?
Hapo ndio huyo.
Mzee, simama ufanye hivi. Miaka 100. Wewe utafikisha 100 kweli? I'm wondering. Because you are missing sacrifice. Unajua Barasa, ukisacrifice, ukienda nyumbani huyu mama atakwambia maneno ambayo haina majibu.
Unajua vile atakwambia? Mzee, unajua ile kuku nyeupe ile haikutaka. Sasa hiyo what has it to do with you? Kama kuku haikutaka, hiyo ni shida yako. Tunaelewana vizuri? Wapendwa, tunaelewana? Sacrifice. Wengine wetu tunateseka kwa sababu tumekataa kujitolea. Unapoona mwanamke unaona afanye kazi zote. Unapoona mwanaume unasema afanye kazi zote. Umekataa kusacrifice. And any ndoa ama any marriage that is not ready to sacrifice, I want to tell you that marriage is on the way going. Is on the way going. Wadada, let us sacrifice. How do you sacrifice? Huyu mwanaume anatoka huko na mambo yake. Sema tu, darling, how are you? Tuendelee namna gani? Sema maneno ya nyumba. Ngumu sana. Ngumu sana. Kusacrifice it's very important. Wacha nikwambie mambo ya science. Nimalize na hiyo ya sacrifice na mambo ya science. Sikiliza science. Science inasema hivi. Wakati unaoleka mtoto wa kwanza ulikuwa na mume wako na upendo 100 kwa 100. Mnapozaa wa kwanza unamwachia 50 na 50 inarudi kwa mtoto. Sasa mzee ana operate under mapenzi ya nini ya aina gani, upendo wa aina gani? 50. Maana wewe upendo mwingine umeenda kwa mtoto. Ukizaa mtoto wa pili, hiyo 50 ambao ulimwachia tena unarudi unachop ndani mara mbili. Mara mbili mzee sasa anabaki na upendo kwa nyumba kiasi gani? 25. Ukizaa watatu tena hiyo 25 ulimwachia chop ndani ngapi? Nusu. Anabaki na nini? 12.5. Hiyo ni mtoto wa ngapi? Haya, fika wa nne ni ngapi? Percentage gani uko nayo? 6. 6 point something. Sasa 6 point something, unajua ndio maana wazee wengine anapoingia kwa nyumba hata mtu hataki kunotice mtu ameingia kwa nyumba. Unaingia kama nywele tu unakaa. Mama anakuona tu kama sijui mtu anaingia hapa mambo ye. Ako kwa shughuli zake. Because upendo wako umefanya namna gani? Umekwisha. Oh. Hiyo meko inaelekea wapi? Sasa kama wewe uko na watoto 7, unafikiri mzee ako na nini na wewe? Zimeisha. Ndio maana unaona wazee wengi badala ya kunywa chai kwa nyumba, hebu nisikilize sasa. Badala ya kunywa chai kwa nyumba wanakunywanga soko. Akiingia kwa nyumba anaingianga kama kuku iliyonyeshewa. Kuku ya kienyeji, na anakaa hapo chini na mnaenda ananyamaza. Wewe unafanya mambo yako juu juu juu, na kumbe mzee amekula wapi? Maana wewe uliwachana na yeye zamani, haumshughulikii. Halo, Bwana asifiwe. Hii ni maneno ambayo unahitaji tukae chini nikuelezee mambo mazuri. Sacrifice ni jambo la maana, jambo la mwisho. Hiyo ni meko ya ngapi? Wacha niweke ya tatu, maana naona wengine mmesubaa, mnaweza nipigia na mawe. Huyu pastor mwingine anauliza mimi hapa sasa, pastor, tuzae watoto wangapi? Unaweza zaa tu mingi, lakini usacrifice. Upende, you do what? You sacrifice. Unajua sacrifice, you go beyond the normal. Unafanya mambo kinyume na yale umefanya ili umaintain ndoa yako. Hapo ndio sacrifice inaingilia ndani. Ujitolee. Hata kama mambo ni mbaya, umechoka, ukikuja tu kwa nyumba unafanya tu, mama ulikuwa unafanya namna gani? Ya niko vizuri. Na umetembea hapo na pesa mzee, niko na pesa. Maana mwanaume ni pesa. Mwanaume ambaye hana pesa si mwanaume. Wacha ujinga. Tunaelewana kweli? Wanaume ambao mko hapa, Bwana asifiwe. Wanaume sinisikia sauti yenu, Bwana asifiwe. Hapana, ishi wewe kama mwanaume na huna pesa, wacha ujinga. Tafuta kazi, fanya. Kuwe na pesa kwa mfuko. Hata vile mimi niko hivi natengeneza pesa. Unafikiri sitengeneza pesa?
Tolerant ndio nini kwa Kiswahili? Eh? Kuvumiliana. Kuvumiliana ndugu. Uvumiliane mpaka mwisho. Uvumiliane mpaka wapi mzee? Wewe uko na miaka ngapi sasa hivi? 55. Mke wako ako na ngapi? 40. Unajua sasa majembe Mungu karibu kurudisha kwa store. Mvumilia? Kuvumiliana. Kuna mambo kwa nyumba ambapo inahitaji kuvumilia. Uvumilie? Uvumilie. Ambia mwenzako vumilia. We, ambia Sheila vumilia. Fanya nini? Vumilia. Vumilia. Hapana toka tu Sheila na ndoa yako unaweka kwa kichwa, unasema nyumba yangu hiyo ovyo, nyumba na hata wenye wanakusikia wanasema na hii ni mjinga gani? Vumilia. Fanya nini? Vumilia. Vumilia. Unajua wamama wa zamani, msichana alipokuwa anarudi, sema mama, unajua yule mzee, unajua yule mume yangu anafanyanga hivi na hivi. Mama anasikiliza kidogo, mama wa akili. Mama wa nini? Wa akili. Anakuja anasema, asikifika kesho anamwambia msichana yangu, kuja nikwambie. Unaona hii unga hii? Unaona hii kuku? Chukua enda kwako. Vumilia. Enda kwako. Vumilia. Huyu mama anafika nyumbani na kuku, anaambia mzee wake chinja hii kuku tukule. Wanakula. Unasema tuvumiliane. Tufanye namna gani? Tuvumiliane. Hapana shindwa kuvumilia. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu hawataki kuvumilia. Watu wanakaa kana kwamba wanajua yote, haujui. Na nielewa kweli? Bwana asifiwe. Amen. Fanya nini? Vumilia. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Uliona ni vema ndugu Barasa pamoja na dada Sheillah ya kwamba siku ya leo watakuwa mume na mke. Na hivyo ndivyo tumeona siku ya leo. Tunakushukuru Mungu ni kwa sababu neno lako linahimiza juu ya ndoa, ya kwamba tukaweze kujitolea, ya kwamba tukaweze kuvumiliana, ya kwamba tukaweze kujitolea kwa ajili ya ndoa zetu. Kuna ndoa zingine hapa nyingi ambazo zinaelekea katika kuvunjika. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, wale ambao wamesikia neno hili, wacha wakaende nalo, ikaweze kujenga ndoa zao, wakaweze kusikia kwamba wamejengeka. Tulikuja kuona watoto wetu, Bwana, tumepata neno. Na wale ambao wamechukuana leo, tunawaombea katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu utatembea pamoja na wao, utawalinda, utawatunza na kuwabariki. Hata tunapotoka hapa tukienda makwetu, tunaomba ya kwamba uenende pamoja nasi. Wale ambao wametoka mbali, Mungu awe pamoja na wao. Vyombo ambavyo wanaenda kutumia, Bwana utawalinda. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu utatenda muujiza. Baba, tunakumbuka wale ambao wameanguka na ndege walipotaka kusafiri ambayo imeanguka. Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu ufariji ile jamii na hata uwe pamoja na wao. Siku ya leo tunadai mapenzi yako juu ya maisha yetu. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa, na ni kwa Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Kushukuru kwanza kanisa la Mungu ambalo shemeji yangu wameunganishiwa ndani. Asante for that recommendations. Mchungaji ambaye ametoa neno, nataka kushukuru kwa ajili ya kazi ambayo anafanya. Tunashukuru pia wazazi ambayo wametoa mke ambayo tumepokea. Mungu aendelee kuwabariki, awape neema. Familia ya Barasa ambayo imeshirikiana pamoja kwa ajili ya kazi njema ambayo imefanyika, tunasema ni asante. Maana maandiko yanasema ya kwamba anayepokea mke amepokea nini? Kitu chema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nyinyi mmepokea kitu kizuri. Simpiga kwa makofi. Kwa hivyo hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hali yote. Tunashukuru kwa wale ambao wametukaribisha hapa.
Kwa chakula na wale ambao wametushughulikia kwa kazi yote ambayo imefanyika, tunasema Mungu awabariki na Mungu awape nafasi ya kutendea wengine. Barikiwe wote.
Tuseme, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Otherwise tuko huru kufanya yale ambayo tumetaja na Mungu atubariki.
Wangeenda hivi, wangesimama hivi ndio inaonekana. Hawa.